Kwa sasa tuna takriban ya watoto 43 ambao wamefanyiwa upasuaji, wamenufaika na upasuaji huu wa midomo sungura au maarufu ni upasuaji wa midomo wazi almaarufu kama midomo sungura. Na kwa lugha nyepesi tu, mdomo wazi ni hali ambayo inatokea ya kutokuwa na au kutofunga sehemu ya juu ya lip au kutofunga sehemu ya ndani ya kinywa cha meno, au tunaita ni soft, inaweza kuwa ni soft or hard palate. Na tatizo hili mara nyingi huwa linatokea wakati wa mtoto anapotengenezwa na takribani wiki ya kuanzia wiki ya 10 hadi ya 14, wakati mtoto kipindi cha uumbaji. Na kikubwa kinatokea pale mtoto asipo kunakuwa kunashindwa kuungana sehemu ile ya juu ya lip au sehemu ya ndani ya kinywa. Sasa kuna vitu visababishi ambavyo vinaweza vikasababisha hiyo hali, na kwa asilimia kubwa, sababu kubwa wengi wanasema hazifahamiki. Tafiti nyingi zinaonyesha hazifahamiki, lakini kuna sababu za kimazingira ambazo zinahusishwa moja kwa moja kusababisha watoto kuweza kupata hali ya mdomo wazi. Sababu kubwa ya kwanza ni ya kimazingira ni tunasema kuna magonjwa ambayo ya kuambukiza, kwa kifupi tunaita TORCH. Na katika haya magonjwa ya TORCH kikubwa sana ni magonjwa ya rubela, ambayo rubela kunakuwa na uhusiano moja kwa moja kama mama akipata maambukizi au ugonjwa, yuko kwenye hatari kubwa mtoto kuzaliwa na hii hali ya mdomo wazi. Lakini pia kuna baadhi ya dawa ambazo zinahusiana moja kwa moja, na hivi vyote vinajitokeza kipindi cha uumbwaji, mtoto anapokuwa anaumbwa tangia wiki la 10 hadi la 14. Anaweza akatumia baadhi ya dawa ambazo zikaathiri kuweza kuungwa kwa hii lip ya juu au mdomo wa juu. Dawa hizo mfano kuna diazepam au maarufu kama Valium, au kuna dawa ambayo inaitwa Phenytoin. Hizi ni baadhi ya dawa ambazo zinaweza zikasababisha mama kuwa kwenye hatari ya kuzaa mtoto ambaye akapata shida ya mdomo wazi. Lakini kuna mazingira kama ya kuna hali ya ugonjwa, mfano wa mama ambao ni wakiwa na kisukari wakati wa ujauzito na kikatokea hiki. Hivi ni riski tu ambazo mama anaweza akazipata na akapata shida ya mtoto ambaye mdomo wazi. Lakini kuna mazingira pia, katika sehemu ya mazingira, chakula cha sehemu ya lishe, na hususan kwenye kutoweza kupata dawa ya folic acid kipindi cha ujauzito, especially miezi mitatu ya kwanza wakati mtoto anatengenezwa. Ni kwa kifupi tu nimepitisha kwenye aina ya mdomo wazi, ziko kubwa za aina nne. Inawezekana mdomo wazi ukachanika upande, ukawa wazi upande mmoja wa kulia na ukawa umeingia hadi ndani sehemu ya pua, au ukawa upande wa kushoto, au ikawa pande zote mbili, upande wa kulia na wa kushoto, au ikatokea uwazi ukatokea eneo la katikati. So kuna unilateral cleft lip na bilateral cleft lip na median cleft lip kwa lugha za kitaalamu zaidi. Lakini kwa upande wa ndani pia kuna uwazi ambao tunaita ni complete, inaweza ikawa ni cleft palate, inaweza ikawa ni sehemu ya ni soft au ikawa ni sehemu ambayo tunaita ni hard. Hizi ni lugha za kitaalamu zaidi ambazo zinaweza zikafanyika. So matibabu huwa yanategemea na aina ya mdomo wazi. So kwa hawa watoto ambao wana changamoto tu ya nje au sehemu ya lip, tunaita cleft lip, iwe ni complete au incomplete, mara nyingi matibabu yake huanza ya matibabu yake makubwa ni ya upasuaji. Na upasuaji huu unafanyika kwa mtoto ambaye ana takriban ya miezi 3 kuanzia akiwa na kilo 10 na angalau awe na wingi wa damu kuanzia 10 gram per deciliter. Hivi ni kwa wale watoto tu ambao wana cleft lip, yani wana changamoto ya mdomo wazi ambao ni kwa upande wa lip. Lakini kwa wale ambao wana changamoto ya ndani, wame mdomo wazi kwa ndani, unaita ni cleft palate, Huwa matibabu yake kutokana na miongozo huwa ni kuanzia umri wa at least angalau uweze kufikia miezi 9 na kuendelea, kwa sababu kuna sababu kadhaa kadhaa za kisayansi kwa nini ziweze kusababisha huyu mtoto aweze kufanyiwa upasuaji wa ndani kwa sehemu ya kinywa kuanzia miezi 9. Lengo ni angalau tuweze, kwa lengo la mwaka wa kwanza tulikuwa tuna takriban tuhudumie watoto 40 kwa mwaka, na mwaka jana tulifikisha watoto 33, na takriban lengo la mwaka huu ni kuweza kuhudumia watoto 60, na so far tuko robo ya hao watoto ambao wanapatikanika. Changamoto kubwa tu ni kwamba jamii imekuwa ikiwatenga na watu wengi wanakuwa wanawaficha hao watoto. Labda nitoe rai tu kwa wananchi na wale ambao wako karibu na hawa watoto wenye shida ya mdomo wazi waweze kuwafikisha sehemu ya kutolea huduma, kituo cha afya, ili waweze kupata matibabu haya.
Waliniambia kwamba nilichelewa kuanza kumeza vidonge. Nilianza kliniki mimba ishakuwa kubwa, ilikuwa na miezi 5. Naambiwa amejifungua mtoto wa kiume lakini na mdomo wa sungura. Nikaja hospitali ya Maweni, nikaonana na daktari, daktari akamwangalia na mtoto, akasema mtoto atatibiwa bure, atibiwa baada ya miezi 3. Nashukuru serikali, nashukuru hospitali kwa ujumla kwa kunifanyia matibabu haya. Sikutegemea kama mtoto wangu angepona kama watu wengine.